DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Naam, hujambo popote unapotutegea sikio na karibu kwenye matangazo haya mubashara kutoka studio zetu hapa mjini Bonn, Ujerumani, Alhamisi hii Agosti 18, ikiwa imetimia saa 7 majira ya Afrika Mashariki. Hapo Ulaya ya Kati ni saa 6 dhuhuri. Ninayekualika kwenye matangazo haya kwa niaba ya timu nzima ya DW, mie ni John Juma.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Rais wa Ukraine akutana na mkuu wa Umoja wa Mataifa na rais wa Uturuki mjini Lviv. Marekani na Taiwan zakubaliana kufanya mazungumzo ya kibiashara. Na kesi ya mtuhumiwa wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda Felicien Kabuga kuanza Septemba 29. Habari kamili. Lviv. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kukutana leo na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Viongozi hao pamoja na mambo mengine watazungumzia mwafaka wa karibuni wa kuanza kusafirisha tena nafaka ya Ukraine, hali tete katika kinu cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi na juhudi za kutafuta suluhu ya kisiasa katika vita vya Ukraine na Urusi vilivyodumu kwa karibu miezi 6. Guterres aliwasili jana mjini Lviv karibu na mpaka wa Ukraine na Poland ambako atakutana na Zelensky na Erdogan. Uturuki na Umoja wa Mataifa mwezi uliopita zilisaidia kufikiwa makubaliano ya kuruhusu usafirishaji wa tani milioni 22 za mahindi na nafaka nyingine iliyokwama kwenye bandari za Ukraine za Bahari Nyeusi. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric aliwaambia waandishi habari kuwa ziara ya Guterres itamwezesha kujionea mwenyewe matokeo ya mpango huo ambao ni muhimu kwa mamia ya mamilioni ya watu. Moscow. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema leo kuwa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kusini mwa Ukraine huenda kikafungwa ikiwa vikosi vya Ukraine vitaendelea kukishambulia. Ukraine imekanusha kukishambulia kinu hicho. Kiongozi wa kitengo cha masuala ya kemikali na biolojia cha jeshi la Urusi Igor Kirillov amesema mifumo ya ziada ya kinu hicho ilikuwa imeharibiwa kutokana na mashambulizi hayo. Ameongeza, katika tukio la ajali katika kinu hicho, mionzi yake inaweza kufika Ujerumani, Poland na Slovakia. Kinu cha Zaporizhzhia ambacho kilikamatwa na vikosi vya Urusi mwezi Machi kimeshambuliwa katika wiki za karibuni, huku Urusi na Ukraine zikilaumiana kwa kufanya mashambulizi hayo. Urusi imesema wanajeshi wake hawajapeleka silaha nzito katika kinu hicho, huku ikiituhumu Ukraine kwa kujiandaa kufanya shambulizi kwa kukilenga wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ili Moscow ituhumiwe kwa kuanzisha maafa katika kiwanda hicho. Taipei. Taiwan na Marekani zimetangaza mipango ya kuanza mazungumzo ya kibiashara mwezi ujao. Ofisi ya mwakilishi wa Marekani kuhusu biashara imesema katika taarifa kuwa mazungumzo hayo yatagusia maeneo kadhaa ikiwemo kilimo, biashara ya kidijitali, masuala ya kiutendaji na kuondoa vizuizi vya kibiashara. Naibu mwakilishi wa Marekani wa mambo ya biashara Sarah Bianchi amesema mazungumzo hayo yataimarisha uhusiano wa kibiashara na uwekezaji, kuendeleza mambo ya kipaumbele ya pande zote mbili kwa kuzingatia maadili yao ya pamoja na kukuza uvumbuzi na ukuaji uchumi unaohusisha pande zote kwa ajili ya wafanyakazi na makampuni. Wizara ya mambo ya kigeni ya Taiwan imesema inakaribisha fursa hiyo ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo mbili zinazopenda demokrasia, wakati pia zikiunda mfumo mpya wa ushirikiano wa kibiashara katika kanda ya Indo-Pacific. Lakini mshirika mkubwa wa kibiashara wa Taiwan bado ni China, ambayo imekasirishwa na tangazo hilo ikisema inayapinga mazungumzo hayo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi. Ujumbe wa bunge la Marekani upo nchini Kenya kukutana na rais mteule na kiongozi wa upinzani ambaye anatarajiwa kuwasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi katika nchi hiyo yenye demokrasia imara zaidi kwenye ukanda wa mashariki mwa Afrika. Balozi mpya wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman amesema ujumbe huo unaoongozwa na Seneta Chris Coons pia unakutana au utakutana na rais wa Kenya anayeondoka Uhuru Kenyatta, ambaye mpaka sasa amesalia kimya tangu uchaguzi huo wa Agosti 9 uliokuwa wa amani kwa sehemu kubwa. Rais mteule William Ruto ni naibu rais wa Kenyatta, Lakini viongozi hao wawili walitofautiana miaka kadhaa iliyopita, na Kenyatta katika uchaguzi huo alimuunga mkono kiongozi wa muda mrefu wa upinzani Raila Odinga. Odinga amesema anatafakari mbinu zote za kikatiba na kisheria kupinga matokeo ya uchaguzi huo. Belgrade. Serbia na Kosovo zinafanya mazungumzo ya ngazi ya juu leo ambayo wapatanishi wa Umoja wa Ulaya wanataraji yatatuliza mivutano inayoongezeka katika eneo la Balkan ambako Urusi imejaribu kuongeza ushawishi wakati vita vya Ukraine vikiendelea. Mkutano wa ana kwa ana kati ya rais wa Serbia Aleksandar Vučić na waziri mkuu wa Kosovo Albin Kurti unafanyika mjini Brussels, lakini matumaini ya kupata mwafaka ni madogo. Hata hivyo, maafisa wa nchi za magharibi wanaosimamia mazungumzo hayo ya kutafuta suluhisho la mkwamo huo wa miongo kadhaa kati ya nchi hizo mbili jirani wanatumai kuwa angalau yatapunguza vita vikali vya maneno yanayotoka katika upande wote. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg, ambaye alikutana katika wakati tofauti na Vučić na Kurti mjini Brussels jana, amesema wanajeshi wa NATO walioko nchini Kosovo wameimarisha uwepo wao kwenye mpaka wa kaskazini mwa Kosovo na Serbia kwa sababu ya mivutano ya sasa. The Hague. Mtu anayetuhumiwa kufadhili mauaji ya kimbari nchini Rwanda ya mwaka 1994 Felicien Kabuga atapandishwa kizimbani mjini The Hague Septemba 29. Jaji wa mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa Iain Bonomy amesema Kabuga atafunguliwa mashtaka ya mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ameongeza kuwa ushahidi katika kesi hiyo utaanza kutolewa Oktoba 5. Mawakili wa Kabuga walitaka kesi hiyo ifutwe kwa misingi ya kiafya, lakini mahakama hiyo ya The Hague ikakataa ombi hilo ikisema upande wa utetezi ulishindwa kuthibitisha kuhusu afya ya Kabuga. Mtuhumiwa huyo mwenye umri wa miaka 87 alikamatwa Mei 16 mwaka 2020 katika kitongoji cha mji mkuu wa Ufaransa Paris, baada ya miaka 25 ya kuwa mafichoni. Kabul. Mlipuko uliotokea kwenye msikiti uliokuwa umejaa waumini katika mji mkuu wa Afghanistan Kabul umewaua watu 21 na kuwajeruhi wengine kadhaa. Hakuna kundi lililodai kuhusika na mlipuko huo wa jana usiku kwenye msikiti wa Sedikia. Msemaji wa polisi ya Kabul Khalid Zadran amesema watu 33 walijeruhiwa. Idadi ya mashambulizi ya bomu kote nchini Afghanistan imepungua tangu Taliban iliporejea madarakani Agosti mwaka jana, lakini mashambulizi kadhaa, mengi yakizilenga jamii za walio wachache, yameikumba nchi hiyo katika miezi ya karibuni, ikiwemo baadhi yanayodaiwa kufanywa na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.